Guys, how are you? Welcome back to our YouTube channel. Woo! Monday, me, I'm very excited. These days niko na content back to back, but hata mimi by then nitafuta videographer. Hata mimi niko na videographer wangu. So manze, guys, it's not as stressful as before. So welcome back, and today this video is about, nimekuwa nikiuliza na watu wengi, how many meals do you feed Tyse a day? Tyse anasemanga kukula, kwani unampeanga nini? Kanika healthy nini? Mimi napatia wangu hakuli, sijui nini. So I'm gonna give you a few tips on what helped us, because I don't really believe that Tyse is special, ati anakula kila kitu na agree. Kuna some way that tulikuwa guided, and for that I'm gonna share with you guys. So that's my son, don't worry guys. So this is now morning, right? I feed basically Tyse, namfeedingi breakfast, first he has a meal, depends on when he wakes up. Sometimes ataamka 8, sometimes 9, sometimes 10. Now, depending on when aliamka akakunywa breakfast yake, ndio ita depend atakula lunch saa ngapi. So sometimes atakula 1, sometimes 2, sometimes 3, because depending on him. Alafu dinner, lazima supper inakuanga at the same time always, because his bedtime is 9 p.m. So lazima alale by 9 p.m., latest 9:30. Sasa akae beyond 9:30. So breakfast today, nachemsha maji, as you can see, nachemsha maji. Hii ni maji ya Cerelac. I want to chemsha, it has to be boiled and then tuiache icool. That is how it's prepared. That is how I was told by the pediatrician and the nutritionist. So lazima iboil kwanza. Now, I had mtu akiniambia, kuna mtu aliniambia kwa DM ya Instagram ati mtoto wake ana constipate because ana mix Cerelac na maziwa. No. Never mix Cerelac na maziwa. It will constipate your baby. Always use warm water peke yake. Sawa? Now, I'm not paid for any advertisement. I'm not paid for any company. But mi napatianga mtoto wangu this Cerelac, this one. Hapendi the other ones. Sijui kuna, there's one we bought for banana. Hapendi yenye iko na mix na anything. Anapenda plain Cerelac. So yeye anapendanga hii. Na hii ndio tunampatianga. So this is a new one. I'm gonna show you guys how napimanga. Tyse is a big feeder on Cerelac. Anapenda Cerelac, so simpimiangi kadogo. Nampimianga enough. Inakaa hivi. And then now I'm gonna take, actually, unaona hizi vitu zote ziko hapa kwa hii nini station ya Tyse. They are all sterilized and they are all from Peekaboo. Peekaboo. As you guys know, I'm an ambassador for Peekaboo Kenya, so please don't forget ML discount, 10% discount. So nitachukua plate ya kwanza, nitapima. Scissors, nahitaji scissors ama kisu. Sasa kufanya ile style ya mdomo, hiyo is not healthy, si poa. Mdomo yangu inaweza kuwa na germs. Sasa nikipatia mtoto wangu, so tunaweka tu. And by the way, Cerelac is expensive. Nawaambia tu. Ni 1000 na kitu I think, sijui babake anabaingi au na nini. So najua inatoshea labda hiyo. Hiyo ni enough for him. Because anapendanga pia tena ikiwa thick. Tyse does not like hiyo sasa imeboil. Acha niweke cool. Anapendanga ikiwa thick. Not light. Light kama iko light hata kunywa. Hayo unamaliza, unarudi hapa. So nitakuwa na add maji according to venye inatoshea. Now that's his first breakfast. Now his lunch, first after breakfast sasa si amekula breakfast. Now in the next, like let's say 30 minutes. Before nilikuwa nampatia after 2 hours, but 30 minutes ama 1 hour namwarmia maji ya kukunywa. Guys, if your baby is weaning, they must drink water. Kuna watu wanajua hawapendi maji, hata mimi sipendi maji kama mtu mzima, so mtoto anaweza kosa kupenda maji. You can put something inside, kitu tamu kama strawberries. Right now ako anaweza tu kula strawberries, bananas or watermelon. So you can add, kama wangu anapenda watermelon, kama hakuwa anapenda maji, ningeadd watermelon kwa maji yake, but he loves water na he loves watermelon. So right now nitaenda nitamix maji kisha cool down na matia Cerelac. That is the first meal of the day. All right. Second, in the next one nimesema maji. Then around sasa that will be saa nne, saa nne atakula sahi. So in 11 akunywe maji, 12 akule fruit. So I prepare everything because unajua mimi naingianga live guys, mimi huingia live. So mimi prepare kila kitu. So we are gonna prepare his watermelon. Hii imekuja jana. Usually it's advisable Mtoto kukula watermelon fresh, like imekuja akule saa hiyo. But sasa baba Tyse alikuja late sana, angekula usiku. Tukaweka kwa fridge. So for better results, msiweke vitu vyenyewe kwa fridge. So bani zitaharibika. Hii imekuwa hivi juu ya watermelon. It's not dirty, it's just the color. Okay? So I prepare these things way, way beforehand. Juu mtoto wangu sometimes anaweza kuwa fussy. My hands are clean. For those who are asking, my hands are very completely clean. Najua mnajiuliza, dada tuoshe mikono jana. Na yeye. Haya, so unakata kitu yenye inaweza fit. Unaweza mpatia kama Tyse anaweza maliza hiyo watermelon but in kidogo kidogo, si hata ati atakula hivyo. Sasa hii haiwezi, lazima akule through this piece. Akikuwa mkubwa kabisa, si ataanza kukula ikiwa namwekea hapo na sahani anakula venye anataka. So nitatumia hii. Aha. Haya, okay. So that could be enough by the way. Hizi vitambaa ni safi. Na ni vizuri kujinini kwa Wakenya. Wakenya watakusengenya huko. Haya, unaweka una fit, your hands must be clean. That's why I'm telling you a mom must be clean always. Lazima ufit na mkono, haziwezi fit peke yake. And he loves, he loves, loves. Lazima make sure imefit. Sasa akisikianga haina juice anymore anakasirikanga. Haya, so nimefit. And then I will close. Si akunywi sahi, so nimefunga. And then I'll take it and then nitaifunga ndani. Itakuwa ready. Napanguza hapa. Hizi niko na pia hii ya white ya kupanguza panguza. Nitapanguza. And for teething purposes nitaiweka hapa. Itakuwa ati freezed kabisa, but depending on the time, so nimeweka tu hapo ikange hapo ikuwe preserved. Now that's for saa sita. Lunch time, now I have something called a timetable I was given by a nutritionist kwa Komarock Modern. When I tell you guys you go to hospitals ziko na kila kitu, mnasikia mtu anakwambia hivyo, unasikia mtu kama anaringa, si maringo. He gave us a whole timetable. So we do something called balanced diet. So leo what he will eat is, nataka kudefroze kitu, nitawaelezea tu, but I'll defroze something. I might do a video later, but it's good to explain instead because my videographer might not be around. Leo na feel kule tufanye nini kuku. So what will happen, I will defrost the chicken. I will defrost it and then I choose a piece. Si lazima kila mtu akule chicken leo, ni tu ya Tyse tu. And then nyama za freezer afai kukula nyama zimekaa sana. Inafaa kule as soon as he can. Si ati sasa nyama ikae 1 week, 2 weeks ndio unapatia mtoto wako. No, no, it's not good. Hazard issues is not healthy even. So ni poa kama umeweka nyama, kama unataka kumpatia, mpatie as early as you can. So we will defrost try yenye iko na nyama haina bones. To boil for 1 hour or 45 minutes. 45 minutes to 1 hour. Reason is hazard issues. Hatutaki ya kuwa na nini germs zikuwe zimebaki. Ni mtoto. Imagine stomach infection ya wanga watoto. It kills babies. So please, I'd rather you spend money on your gas ama jiko yako, juu sisi tuko na jiko, tuta boil na jiko, rather than upeleke mtoto hospitali mkae 1 week huko, mashini ndo hizo, sijui anatry kutolewa nini, i affect organs zake because of what? Simple meat, nyama. Na unaweza boil, si afadhali ununue gas mpya.
Where do I say that?
Yeah. So wacha ni, yeah, it's tunangoja maji cool babe. Itakuwa moto sana. Nimeweka hivyo.
Yes, put it.
Sawa, acha tu mix. Haya, kujeni tu mix na nyinyi pamoja. But si hot sana, hata mpatie ikiwa hot. You want to cry? My chocolito. Taongeza kidogo, kidogo tu. Anatakanga ikiwa thick. Mtoto wangu ukimpatia Cerelac iko light, sijui kama maji ama uji, atadhani ni uji na venye anachukia uji. Hii atakula haraka na amalize. Na atashiba haraka, so kidogo tu. It's too thick. Haya, iko sawa. I think that should do. Aha. Now this is what he's waiting for. Anakuwa distracted. So the daddy will feed him. Lazima mama aonje asikie kama babe, lazima ufanye si nini. Haya, twende.
Baba, chakula. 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 Food baba. Shika. Anaachilia. Ashika dadi. Acha nimpatie kidogo tuone muone kama venye anapenda kidogo tu kabla babake aendelee kumpea. Kibibi. Wewe anafurahia? Oneni vile anapenda, oneni. He loves it. He wants more. Ona, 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 ona. Hey, my food. My food.
You want more?
Na mpaka ananishika mkono. Give me the food, man. Mama. Naona vile anapenda, he loves it. Mpaka atajiwekea na mkono. Haya, haya, haya. Tumfeed na wewe. Come, come. Ba, ba, ba. Vijiko zinapanua midomo. Hey, guys, please oh, hizi vijiko ni poa sana za Peekaboo. Msipate tu vijiko zinapanua midomo. Aha, yeah.
Unaona vile lips zake ni tudogo.
Please oh. Lips ni tudogo bado na bado anakula food. Ona vile anapenda Cerelac.
Yes, good boy.
Guy, this boy loves Cerelac.
Good boy.
And he hates porridge.
Good boy. Good boy. Good boy.
Alafu these humans feed them fast before they change their mind.
Yes.
They will change, he will change his mind though. Na vile anapenda kuhula.
Good boy.
Anainua mpaka mguu.
Good boy.
Mtamu.
Yes. Good boy.
This boy was hungry. Oi, papa.
Aka kadogo tu.
Eh?
Yes, good boy. Are you enjoying? Yes. Good boy.
Akitaka kuongeza nitaongeza tu. Kama kwani leo ako na njaa gani?
Good boy. How is it? You love it?
He loves it. See guys, mmeona venye anaipenda. All right, let's continue with our video as the daddy feeds Tyse. Haya. Ukatie wapi? Nikusongeshe hii meza. Haya ndio. Haya. Let's go. You see? Zana mtu mwenye anakupenda. Si mwenye unapenda, sijasema simpendi. But zana mtu anakupenda because you see now you can do other things while he takes care of the baby. Haya. So tusha prepare. I close it back. I'm gonna put it here during the day because sitaki kumpatia ikiwa like kusha nikiweka kwa fridge inatoa nutrients. Fridge inafanyanga kitu yenye ilikuwa na nutrients mingi ianze kutoka, inanyonyanga hizo nutrients, so sitairudisha huko. Alright? So aya, si nimesha nataka kwenda kudefroze, nita defroze. Alafu sasa what he will have today will be, first of all, listen, don't mix carbohydrates mbili, fats mbili, sijui nini mbili. Before you mix something, Google it. Google ujue hii na hii ni kitu moja, kina add kitu moja kwa mtoto, because when you give them too much, especially proteins, unajua kama hii ni protein, si ndio nani poka? This is protein. This is very dangerous. Huwezi weka hii na uweke mayai. Ata react, utajua ujui. So lazima ukuwe very careful. So we're going to put chicken and then we're going to cook kidogo ugali kidogo yake for lunch and then spinach. Every food ya mtoto, never miss greens. Greens add iron. Na no wonder most babies, some of them are anemic. You don't know why? Because hawakuli greens au spinach. Afadhali unaona kama mimi niko na shamba hapa nyuma, nitaonyesha one day kisha prepare ikuwe smart. Tuko na shamba hapa nyuma ya spinach only, ya mtoto tu. Because I feel like babies food should be fresh always. Sasa siwezi kuwa ati natumana spinach sijui nini nini nini. So at least we have fresh spinach for him most of the times, ni zake peke yake. So spinach, ugali and chicken for lunch. Now, if I cook na ni mingi, I might transfer to supper as well the same day. But I don't like preserving food for longer time. Naweza prefer, the most I can preserve food na hizi tins za Peekaboo, which are so nice, ni until the next day, lunch time only, not until the next day supper. Unaweza preserve is not bad. It's just for me, since I'm a stay-at-home mom and I feel like I want my baby to have fresh things all the time. That's why for me, I will always make sure that my baby has immediate fresh foods always, no matter what. Now, hiyo ni lunch nimemnini. Another thing you can do, if you're giving your baby, you can always give, kama unaanza kufeed mtoto. Now, how many meals are those, by the way? Nimesahau agenda. Nimempatia Cerelac. Aya, ni watermelon ni kama food, si ndio? Maji nikampatia after 1 hour ama 30 minutes, depends. And then watermelon, and then that's the second meal.
And then lunch, a third meal. And then after lunch, uko tena utampatia tena fruits tena. Baby, mtoto wa 6 to 9 months ama 6 to 8 and something, they can only take the best fruits ni watermelon, bananas and strawberries are the best. Those three. I don't know why people are giving their babies oranges. Oranges are full of acidic. Ni acidic. Hizo ni until mtoto akuwe 1 year anaweza hold acidity ya kitu. Please stop. Tafadhali. Give a baby the healthiest, the best thing for him. Aya. Now, if I'm not giving my baby the blended diet, kama jana sikupatia blended diet, nilimpatia avocado during lunch. Ndio usiku nikampatia another blended diet. I'm going to give you a few tips on how to mix your food. Nitawapatia a few tips and then another winning video nitawapatia what I'm going to do. Jana alikula liver, ilikuwa liver, mandizi, matoke, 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 and then spinach. Unasikia sikosi green kwa any meal? That's what he ate yesterday night. My baby, I make sure that he has a balanced diet because it helps the baby to grow. Inamsaidia grow na inamsaidia as well kutonona for no reason. Unajua mtoto akinona for no reason, ako na tumbo imefura, hiyo ni kama kwashiorkor ama si kwashiorkor? Na mostly nakosea watu wanapeanga watoto wao uji throughout ati one week uji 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 uji. Let me tell you, uji si ya nutrients. Uji ni ya kupanua tumbo. Alright? Inapanuanga tumbo. Si ati ni ya kuni. So hata akishiba ashibe mara 50 ba hakuna kitu umefanya. Alright? And all the food I give to Tyse are blended. For now, ni blended because bado hajafika hiyo time ya kuchew. Sitaki ya choke. Baby, ama namwimbia. Oh, ndio akule amalize. Haya. So that is what so how many meals are those? Breakfast, fruit in between, lunch, fruit and dinner. 5 meals a day. And he finishes. Aka kasahani si kadogo. Aka kakijaa. Huh? Na namalizanga mostly akikosa kumaliza labda abakisha kidogo tu, but mimi nikiona amekula like half of it na I thank God anakulanga. Okay, mimi akikula nusu na already ashakula. Because it's not easy. Most kids hata ukipatia 2 spoons ashakataa, hawezi endelea kukula. So 5 meals a day. But in between, as long as mtoto wako amekula kitu, mpatie maji. Give water. It doesn't matter kama amekunywa ozi 5, ozi 1, hata kama amekunywa mbili akaacha, it's okay, it's enough. Inasaidia rather than kutompatia. Alafu I breastfeed during the day in different timings. Hizo sinanga timings. Mi bora niko free, nampatianga nyonyo. Niko free nampatia nyonyo, but I don't give nyonyo before a meal because hatakula. Atashiba. So hatakula. But I give nyonyo anytime. Because Tyse wangu amezoea siku hizi ndio alale, mostly ndio alale lazima anyonye. So most of the times I do that. Na kama siko, kama niko na mahali, kama I'm going somewhere, I do carry the milk in sinyonyeshangi kwa public sana sana. But that's a different video. We'll do it for you guys. So basically, those who are asking questions, I hope I've answered all your questions. And remember, anytime. Amemaliza? Wow! My chocolate wa mama. My chocolate wa mama yake. Alafu one thing I wanted to suggest to them, babe. Ukifeed, ukiprepare food ya mtoto wako, mpatie maji ya kukunywa. Ile maji ya kubuy, ile distilled water, not ya tap, si ndio? Sina kutuma maji every day, every day unakujanga na maji unasema kwani maji inaisha wapi? Ni Tyse. What do you think about how my feeding plan is for baby Tyse?
Amazing. Very healthy. As you can see. And very dietful.
Dietful.
Yeah.
Yeah.
Do you know about that word? Did you know about that word?
No, I didn't know.
Yeah.
Unajua ulisomea Sirembe?
I'm a man of full of surprises in English.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah. So as you can see, he's healthy, amemaliza. Now I'll prepare for him water because najua hajashiba kabisa. Huyu anapenda Cerelac. Najua nataka kumpatia maji sasa akunywe.
Who's that?
Na maji, unaona maji yenye tumebakisha hapa kwa sufuria yenye ilikuwa warm ndio tutamwekea. Reason is, guys, first of all, don't give your baby cold water. Kifua. Warm the water too. Warm too. Warm kidogo, warm the water, it's better than giving baby cold water alafu kifua imharibikie, ashikwe na baridi. Also, si tumia maji ya ile, hebu onyeshe. Onyeshe tu. Si tumia hiyo maji yenye iko hapo. We don't use tap water. We don't use tap water because I do not trust. Mimi sijui tap water wametoa wapi, kama ni sewage imedistiliwa ikakuja straight hapa, si ndio? Yes, chlorine wameweka pia dawa ya hiyo maji. So I really prefer hiyo maji ya kununua. Better tushinde tukinunua maji.
Than tukose kunini. So now I'm gonna, hii maji imebaki, nitamwekea kukunywa, babake atampatia because I feel like the boy has not had enough kabisa. He loves. Ukimpatia Cerelac hata nini mzima atamaliza. Lakini hiyo kitu bwana, hiyo kitu ni 1500. Wo. Hiyo kitu ni 1500, it's not cheap. Na mtoto wangu alikataa uji. Sasa siwezi balance. I can't balance uji na Cerelac. Nilikuwa ni balance, nilikuwa nikange uji leo, kesho Cerelac. Lakini mtoto wangu ni nani? Mpaka analianga hata kangi. So guys, that's it for the video of today. Hope you have learned something. Mama Tyse with the tips. Thank you so much for watching. I'll see you in the next video.